Anasema Bwana Yesu asifiwe, ndoa ni ngumu, mimi naona kushindwa. Mtumishi, mume wangu hanioni chochote, lakini anahudumia watoto, nifanyeje?
Okay, nashukuru kwa sababu ya huyo mtazamaji na msikilizaji.
Naam.
Kusema ukweli, ndoa si ngumu, inategemea unaitazama kwa mtazamo gani. Kile ninajua ndoa si ngumu, lakini hapo nyuma tulisema ukiingia katika ndoa na matarajio mengi na yasipotimizwa, wewe mwenyewe utaanza kuona ni ngumu. Kama you had some unrealistic expectations, unaweza kuiona ndoa ni ngumu. Na huyu mtazamaji anasema mume wake anahudumia watoto peke yake Na hamuoni chochote.
Na hamuoni chochote.
Nafikiri pale kile kinatakikana ni kwamba mtafute bwanake, kwa sababu anaweza jua wakati yuko katika hali nzuri, ajaribu kuliongelea hili jambo, ajaribu kueleza hisia zake kulingana na vile anaona pale katika ndoa. Kwa sababu hajasema haswa kabisa, haonekani si chochote upande gani, lakini mahali pale katika hisia zake anaona ya kwamba hatendewi haki. Ajaribu kuongea, kwa sababu mume anaonekana Aongee na mumewe.
Aongee na nani mtumishi? Ndio.
Aongee na mumewe kwa sababu anamuona anahudumia watoto. Kwa hivyo ni kumaanisha yule bwana ana njia moja anawajibika. Anawajibika na watoto, si kwamba jamii yote. Kwa hivyo ni sehemu moja tu inaonekana hajawajibika. Kwa hivyo yule mama hatafute njia wakati wako katika hali nzuri, hajaribu kuongea mahali anaona hisia zake hatendewi yaliyo haki. Yes.